Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu pamoja na mwanaume wake ambaye ni Diamond Platnumz. Kuna picha yao bwana hapa ya pamoja kama kawaida ya wadau. Wengine wanachamba, wengine wanasifia. Kila mmoja anafunguka lake, lakini kuna picha hapa ya pamoja Zuchu, Simba na Masimba pamoja na hawa wadau. Namuona hapa Ben Pol na nani huyo? Ben Pol na nani huyo? Simpati jamani. Okay, ndio hivyo. Zuchu akiwa na mwanaume wake hapo. Watu hapa bwana wameanza kufunguka na nini. Huyu hapa anasema kwamba jamani, Zuchu, wengine wanasema kwamba Zuchu bwana, hiyo kaptula haijampendeza. Kwamba bwana anatakiwa avae vizuri na nini, lakini tukaptula kama uto na nini tunakuwa tumfai. Watu unajua tena kila mmoja na funguka lake, lakini Zuchu anasema anaangalia maisha yake na kile kitu ambacho anakipenda ndicho anachokifanya. Unaona bwana, kile ambacho anakipenda ndicho anachokifanya. Nini tena hiki jamani? Nini tena hiko jamani? So ndio hivyo. Huyu akasema kwamba badilisha staili ya uvaaji mdogo wangu, wewe ni mtoto wa Kiislamu na uvaaje kama haya bwana. So hapa anasema unavaaje kama mdangaji. Wanamwambia badilisha staili ya uvaaji, mtoto wa Kiislamu unavaaje kama mdangaji? Unaona bwana. So yeah. Anajiita Jordan Makani anasema kwamba Zuchu, me I love you so much. Anajiita Kalepa kuja na kumwambia kwamba au star mwingine bwana, ovyo kabisa. Anasema kwamba ni kumaanisha kuwa kaptura ni fashion, ila kuonekana kama katoka polini eti, ila kaonekana kama katoka polini eti. So hapa anasema kwamba ustar mwingine ni ovyo. Anasema kwamba kuvaa kaptura ndo unamaanisha kuwa unaendana na fashion. Anasema kwamba Zuchu ameonekana kama katoka polini. Haya jamani, huyu akaja akasema anajiita Rajabu, akaja akasema VIP, I love you so much Zuchu. Anajiita mtu fresh, amekuja na kuweka emoji ya moto. Kuna watu hawakubali kina Zuchu, kuna watu ambao na nini, sio tena kila mmoja yuko upande wake, lakini yes. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasema kwamba kwani Zuchu yuko wapi jamani, mbona kimya sana? Akaja akasema kwamba yuko mapenzini, unadhani akipendwa, unadhani ukipendwa hata muda wa kuchati basi utakuwa nao. Anasema kwamba na sasa tu mayatima tunakaa kujaza bando kama tuna search list za vifo vya COVID, muda wote tuko online. Haya bwana, so hapa anasema kwamba Zuchu anapendwa ndio maana amepotea. Anasema kwamba wale wasiokuwa na bando ndo wako busy online muda wote, Tanzania wana search vifo vya COVID-19. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasema kwamba anawaombea kwa Mwenyezi Mungu afunge ndoa apate watoto, amin. Namaanisha na sio nimeandika tu jamani. Akaja akasema anajiita Nazareth, amemwambia una nini, lakini akacheka kweli kweli. Anajiita Shainol akaja kuweka da manake huyu aliyeandika kwamba eti Zuchu anapendwa ndio maana hayupo available. Yupo kwenye penzi zito ndio maana hayupo available. So yeah, hapa akaja akasema hawa watu jamani, mimi nawapenda kweli kweli kupita maelezo. Akaja akasema kwamba wafunge ndoa jamani, sio kila siku ni hiyo hiyo tu. Anasema kwamba nitapika kombe la harusi, mimi nitapika kombe la harusi. Akaja akasema pia kwamba nasikia mkwe hamtaki Zuchu bwana. Sasa sijui ni kweli na itakuwaje kama kweli Zuchu hatakiwi. Akaja akasema bora mfunge ndoa, Ramadhani inakaribia jamani, wala sio ajabu bosi kuoa mfanyakazi wake. Hamtakuwa wa kwanza, walianza mbili Abel na Tabu Ley, hakuna jipya tena. Akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba mama mdogo Zuchu, I love you so much. Mama mdogo Zuchu, I love you, I love you so much.
Mwingine pia akaja akasema kwamba Zuchu nakupenda sana. Zuchu nakupenda nakupenda sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Allah wajalie ndoa yenye heri inshallah. Huyo akaja akasema kwamba amin. Mwingine pia akaja akasema kwamba vichaa wawili wakikutanaga hawa na nawapenda kweli. Anasema kwamba Kazuchu ni kazuri kweli kweli jamani, tuacheni tu uongo. Huyo akaja akasema jamani, mimi naomba ndoa tu kati yao jamani. Yakaja akasema jamani, tunataka harusi na watoto wa kike wawili, itakuwa poa zaidi. Manake hapa watu wengi naona wanawatakia sana ndoa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Yakaja akasema jamani, tunataka harusi kwa sababu kwamba anasemaje huyo, mashabiki zenu tunataka ndoa jamani. Yakaja akasema kwamba ndoa na katoto kamoja itakuwa vizuri zaidi. Kwa sababu kwamba jamani, mimi nawaombea amfike mbali, lakini pia mfunge ndoa sasa. Ya akaja akasema kwamba kila laheri kwao. Akaja akasema kwamba you are the best female artist, I love you Zuchu. Yakaja akasema ndoa jamani, mnapendezana sana walai, nitafurahi mkiwa pamoja. Yakaja akasema kwamba mimi naomba ndoa tu iwe haraka. Yakaja akasema nawapenda sana na mtaachana tu. Yakaja akasema kwamba kimenuka WCB. Kasa kwamba Zuchu bado mdogo hawezi kutulia na mtu mmoja. Yakaja akasema pia kwamba tunataka katoto kamoja please. Yakaja akasema anawapenda sana hawa watu. Mwingine pia akaja akasema anawapenda muwe wote mpaka mwisho. Muwe wote mpaka mwisho. Yakaja akasema pia kwamba Zuchu is very very beautiful. She is still young. Hizo sehemu zingine mnazozizungumzia kila wakati zitakuwa akianza kupata watoto. Unaona bwana, watu manake sehemu ambazo wanazizungumzia nadhani ni kwenye matiti. Kwamba bwana matiti yake hayakui na nini.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.